Remember one thing.
Kumbuka jambo moja,
We are Christians saved by the grace.
ni Wakristo tumeokolewa kwa neema,
And every time we love to please God.
na kila wakati tunapenda kumpendeza Mungu,
And some of us, we don't know who is God
na baadhi yetu hamjui Mungu ni nani
and where God stayed.
na wapi ambako Mungu anakaa,
Where is he staying?
anakaa wapi
And where God remained.
na wapi ambako Mungu amebakia.
That's why every time as a Christian and the children of God,
Ndio maana kila wakati kama Wakristo na watoto wa Mungu
we are living the life of doing wrong.
tunaishi maisha ya kukosea.
Why we are still alive even if we are doing wrong every time?
Kwa nini tunaendelea kuishi hata kama tunakosea kila wakati?
Why we are still breathing
Kwa nini tunaendelea kupumua
even though we are committing a sin every day?
hata kama tunafanya dhambi kila siku?
The sin of lying on the work, in the place that you are working,
Dhambi za uongo katika mahali ambapo nafanya kazi na dhambi zingine.
and the other sins. But why we are still surviving?
Lakini kwa nini tunaendelea kuishi?
Because God, He remained in His love.
Kwa sababu Mungu amebakia katika upendo wake.
So no matter what we do as a Christian,
Kwa hajalishi nini tutafanya kama Wakristo,
that thing cannot make God
hicho kitu hakiwezi kumfanya Mungu
to be out from His love.
atoke katika upendo wake.
God Almighty, He will remain in His love.
Mungu mwenye uwezo atabakia ndani ya upendo wake.
That's why.
Ndio maana kwa sababu Mungu amebakia katika upendo wake,
Because God, He remained in His love. That's why me and you, we are breathing today.
ndio maana mimi na wewe tunapumua leo.
If God could not remain in His love,
Kama Mungu asingebakia kwenye upendo wake,
nobody could be here.
hakuna hata mmoja angekuwa hapa.
Because all of us, we know our inner secret life,
Kwa sababu sisi wote tunajua siri yetu ya ndani,
what we are doing.
kile ambacho tunafanya.
It could be hard your neighbor to know
Inaweza kuwa ngumu sana jirani yako kufahamu unachokifanya sirini,
what you are doing in the secret. But God knows what you are doing in secret.
lakini Mungu anafahamu unachofanya sirini.
But because He remained in His love,
Ila kwa sababu yeye amebakia katika upendo wake, ndio maana mimi na wewe tunaishi.
that's why me and you, we are surviving. It is true.
Ni kweli,
There is no way we can please God more than running unto Him.
hakuna namna tukampendeza Mungu zaidi ya kumkimbilia yeye.
That's why David said, I am a sinner person.
Ndio maana Daudi akasema, mimi ni mtu mwenye dhambi, mimi ni mfalme mwenye dhambi, mimi ni kiongozi mwenye dhambi.
I am a sinner king. I am a sinner leader. But where can I run away from you?
Niwezeje kukimbia uso wako?
Where can I run away from your presence?
Nikimbilie wapi? Niende nje ya uwepo wako?
Where can I run away from your presence? It is true.
Ni kweli,
What I'm doing, I as a David,
ninachokifanya mimi kama Daudi,
my heart is telling me it is not good before you.
moyo wangu unaniambia sio chema mbele zako.
Nobody knows.
Hakuna hata anajua.
My sons and daughters, they don't know.
Wanangu na mabinti zangu hawajui, lakini mimi mwenyewe
But myself, I know what I'm doing in my secret.
najua ninachofanya sirini.
But I'm asking myself, where can I run away from your presence?
Lakini najiuliza mwenyewe, ni ukimbieje uwepo wako?
Because if I know what I'm doing,
Kama najua maovu ninayofanya,
you know better.
wewe unajua zaidi.
I'm wondering, I'm doing evil, but you give me a chance of seeing another day.
Nashangaa nafanya maovu, lakini bado unanipa nafasi ya kuiona siku nyingine.
So David, he did not understand God.
Kwa hiyo Daudi hakumuelewa Mungu.
That's why he wanted to run away from God.
Ndio maana alitaka amkimbia Mungu.
And he said, where can I run away from you?
Akasema ni ukimbieje uwepo wako?
Because the world is yours.
Kwa sababu dunia ni mali yako,
Even the hell is yours.
hata kuzimu ni yako.
Who created the hell?
Nani ameumba kuzimu?
Is it the devil?
Je, ni shetani?
Is it the devil? He created the hell.
Sio shetani aliumba kuzimu,
It is God who created the hell.
ni Mungu aliyeumba kuzimu.
He said, where can I run away from you?
Sema ni ukimbieje uso wako?
Where? Because even if I want to join devil,
Nikimbilie wapi? Kwa sababu hata kama nikakimbia nikaungana na shetani, lakini mahali ambapo shetani anaishi
but the place devil is living, it is you, you put him there.
ni wewe umemweka shetani kule.
So there is no way me I can join devil without you allowed to go there.
Kwa kuna namna mimi nikaungana na shetani bila wewe kuniruhusu niende kule.
Because it is God who put the devil in the hell.
Kwa sababu ni Mungu aliyemweka shetani kuzimu.
He said, there is no way I can run away from your presence.
Akasema hakuna namna nikaukimbia uwepo wako.
So among the things that as a Christian
Kwa hiyo katika vitu ambavyo kama Wakristo
that can make us to please God
ambavyo itatufanya tumpendeze Mungu
is to run unto him
ni kumkimbilia Mungu
every day as long we are alive.
kila siku kwa kuwa tunaishi.
Because God, he will remain his love.
Kwa sababu Mungu atabakia katika upendo wake.
In love, there is no judgment.
Katika upendo wake hakuna hukumu.
In love, there is no condemnation.
Katika upendo hakuna kuhukumiana.
In love, there is no rejection.
Katika upendo hakuna kukataliwa.
In love, there is no curse.
Katika upendo hakuna laana.
Inside love.
Ndani ya upendo.
In love, there is no jealous.
Katika upendo hakuna wivu.
Inside the love, there is everything good.
Ndani ya upendo kuna kila kilicho chema.
That's why God is love.
Ndio maana Mungu ni upendo.
So meaning, the only way that can make you to please God,
Kwa maana yake, njia pekee ya kufanya umpendeze Mungu,
run unto him every day as long you are alive.
mkimbilie yeye kila siku maadamu unaishi.
The Bible is telling us
Biblia inatuambia
there was a woman
kulikuwa na mwanamke
in those days when Jesus, he went to the house of Zacchaeus.
katika siku za nyuma, pale Yesu alipokwenda kwenye nyumba ya Zakayo.
She was a prostitute.
Yule mwanamke alikuwa kahaba.
He went to Jesus.
Akamwendea Yesu.
He took her oil, paint to the feet of Jesus.
Akachukua mafuta yake akaanza kupaka miguu ya Yesu.
And her tears was dropping.
Wakati machozi yake yakidondoka.
Pharisees, they say,
Mafarisayo wakasema,
see this woman.
ona huyu mwanamke ni mwenye dhambi.
He's a sinner. If this Jesus could be the holy person,
Kama Yesu angekuwa mtakatifu, kama angekuwa nabii, angejua angemfahamu huyu mwanamke.
if he could be a prophet, he could know or knew this woman. They judge.
Wakahukumu.
Because even Pharisees, they have never knew who is God
Kwa sababu hata Mafarisayo hawakuwahi kumfahamu Mungu ni nani
and where God is staying.
na wapi Mungu anakaa.
Because God is staying in love
Kwa sababu Mungu anakaa katika upendo na atabakia ndani ya upendo.
and they will remain in his love. That's why
Ndio maana
all the sinner at the end of the day, they will be saved.
wenye dhambi wote mwisho wa siku wataokolewa.
That's why every day God is doing good in our life.
Ndio maana kila wakati Mungu anafanya mema kwenye maisha yetu.
And the great good that God is giving us every day,
Na lilo jema ambalo Mungu analifanya kila siku, ama zawadi iliyo bora ambayo Kristo anatupa kila siku ni upendo.
all the best good gift that Christ is giving us every day is life. Breathing that we are breathing.
Kupumua kama vile unavyopumua.
Because there is some evil you can commit as a Christian.
Kwa sababu kuna baadhi ya maovu unaweza kufanya kama Mkristo.
You see yourself, there is no way I can wake up in the morning.
Unajiona mwenyewe kwamba hakuna namna nikaamka asubuhi.
But you find yourself seeing a new day.
Lakini unajikuta mwenyewe unaiona siku mpya.
Why?
Kwa nini?
Because God, he will keep remaining in his love.
Kwa sababu Mungu atabakia ndani ya upendo wake.
He will remain in love.
Atabakia kwenye upendo.
That's why we are saved.
Ndio maana tumeokolewa.
So if God, he chose to remain in love in order to save us, to rescue us, and if truly we love God,
Kwa kama Mungu amechagua kubakia ndani ya upendo ili kutuokoa, kutuokoa. Na kama kweli tunampenda Mungu,
let us choose to be in the side of God,
acha tuchague kwa upande wa Mungu,
to allow the love to lead us.
kuruhusu upendo utuongoze.
If we allow the love to lead us,
Tukiruhusu upendo kutuongoza,
we will save many people.
tutaokoa watu wengi.
Because me and you, we are as we are here.
Kwa sababu mimi na wewe tuko hivi kama tulivyo hapa.
Because God is living in love.
Kwa sababu Mungu anaishi ndani ya upendo.
The question, which a best gift more than breathing?
Swali, zawadi gani iliyo bora zaidi ya kupumua?
Which a best gift
Zawadi gani iliyo bora
more than breathing?
zaidi ya kupumua?
Nothing.
Hakuna.
No, the best gift in the world more than breathing.
Hakuna zawadi nyingine iliyo bora duniani zaidi ya kupumua.
Other things, it's just a small, small things.
Vitu vingine ni vitu vidogo vidogo tu.
So choose to please God as long you are alive.
Kwa chagua kumpendeza Mungu maadamu unaishi.
So the only way you can please God,
Kwa njia pekee unaweza kumpendeza Mungu,
run unto him in all days of your life.
mkimbilie yeye siku zote za maisha yako.
Don't allow the mistake that you did yesterday
Usiruhusu makosa uliyofanya jana yakuzuie kutambua kwamba Mungu ndio kila kitu kwenye maisha yako.
to stop you to acknowledge that God, He is everything in my life. God, He is my solution.
Mungu ndio suluhisho langu.
If sinner, they are running to God.
Kama wenye dhambi wanamkimbilia Mungu
Every day they are getting born again.
kila siku wanaokolewa, wewe uliyeokolewa tayari lazima ndo uwe zaidi kuwa karibu na Mungu.
You born again, you must be the best to be close to God. If the sinner of the world,
Kama wenye dhambi wa duniani
they are running away to God every day,
wanamkimbilia Mungu kila siku,
how about you?
kwako inakuwaje?
Must be more.
Kwako inatakiwa iwe zaidi,
Because God is living in love and he will remain in his love
kwa sababu Mungu anaishi katika upendo na atabakia ndani ya upendo wake, ili kwamba
in order to be a beautiful God.
awe Mungu aliye mwema.
And now we are seeing the beauty of God
Na sasa tunauona wema wa Mungu katika maisha yetu,
in our life with all the wrong that we did,
pamoja na makosa yote tuliyofanya,
because he's living in love.
kwa sababu anaishi ndani ya upendo.
So if God, he could not remain in his love,
Kama Mungu asingebakia katika upendo wake, hakuna hata mmoja angemwabudu Mungu.
no one, he could worship God. Everyone, he could run away from God.
Kila mmoja angemkimbia Mungu,
But God, he remained beautiful.
lakini Mungu anabakia kuwa mwema
And he will keep remaining beautiful in our life.
na atabakia kuwa mwema kwenye maisha yetu, kwa sababu Mungu
Because God is living in love.
anaishi ndani ya upendo.
And God will remain in his love.
Na Mungu atabakia ndani ya upendo wake,
He will never change.
hawezi kubadilika,
Because we are the image of God.
kwa sababu sisi ni mfano wa Mungu.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.